Okay, si mwingine ni yule yule Renzo Michael. Sasa leo tupo kwenye familia ya Tony. Leo Mrs. Tony alikuwa amemwandalia mume wake breakfast, yani chai ya asubuhi. Unaona, akawa ameandaa kiti safi akatulia. Alipokuja Tony akaambiwa na mke wake, mume wangu karibu chai. Akasema usijali mke wangu, kwa sasa nawahi kazini kwa sababu nimepigiwa simu ya kazi, kwa hiyo usijali, ila jioni nikirudi chakula chochote ambacho utakuwa umepika basi mimi nitakula. Unaona, akawa anamueleza usijali, na pia leo umeandaa chai nzuri sana kwa kweli, na harufu ambayo ni nzuri sana, umeweka karafuu za Zanzibar nini, ila nikirudi hii chai nitakuja kuanza nayo. Basi mimi naondoka, lakini kuwa makini hapa nyumbani, sawa mke wangu? Basi Tony akawa amempiga kisi mke wake na kisha akaondoka. Mama akabaki anamwangalia mume wake akasema, okay, jamani mume wangu leo nilikuwa nimemmiss, nataka tunywe wote chai ya asubuhi, lakini mbona hivyo? Lakini alipiga moyo konda, akamuita mfanyakazi wake wa ndani, akamuita Sara. Sara uko wapi? Sara njoo utoe vyombo, njoo utoe chakula hiki, baba ameshindwa kula kwa sasa, amesema atakuja kula jioni. Japo upendo ulikuwa umemtawala sana, lakini akasema sio mbaya, ila jioni akija lazima tule naye. Unaona, Sara akawa amefika sehemu ya tukio, akaambiwa toa hivi vyombo kwa sababu mume wangu kasema kwa sasa anawahi kazini, hawezi kula tena. Kwa hiyo naomba uhifadhi vizuri kwa chakula, sawa? Okay, sasa tunarudi majira ya usiku ilipofika, tunaingia kwenye mita yetu ile ya Sinza. Si unajua kuna madada ambao ni wa barabarani ambao wanajiuza wamejipanga. Unaona? Sasa huyu akawa amekutana na shoga yake hapo akaanza kuzungumza. Okay, vipi leo mbona soko kama silielewi? Akasema mimi nimekuja toka saa 1 hapa lakini sijapata hata mwanaume. Yaani hali yangu ni ngumu kinoma. Kwa hiyo hapa kwa sasa sielewi kabisa ninakula wapi naishije. Unaona? Walikuwa bado wakipiga story pale wakizungumza. Ilikuwa majira ya usiku, unaona? Wanaongea kuhusu biashara, mambo ni magumu. Kwa kweli hiyo siku ilikuwa shagalabagala kwa kweli. Sasa baada ya muda mchache kuna dada mmoja akawa ametokea pale. Unaona? Anaonekana huyu dada kama wakishua fulani, mtu fulani mwenye pesa. Akamwambia habari zenu mabinti, uko poa? Nimependa sana muonekano wako. Unaona? Nimependa sana, kuna issue nataka nikupatie, kuna deal nataka nikupatie, uko tayari? Akasema unipatie deal gani wewe? Usijali mrembo. Mimi unavyoniona hapa nilivyo ni bosi, ni mtu mwenye pesa. Unaona? Kwa hiyo kuna mission nataka nikupatie. Mimi nimesimama kule toka muda na kuona tu hapo, unaona? Nipatie namba yako ya simu. Alafu kisha nitakupa huo mchongo. Nitakuita kwangu, alafu kisha nije nikupatie huo mchongo. Ni mchongo wa pesa ndefu. Yule dada bila kukataa, kwa sababu alikuwa na hali ngumu sana. Yaani wamekaa barabarani, wamemulikwa sana taa za magari mpaka wametosha. Basi akawa amempa namba za simu, unaona? Huyu dada akasema basi sawa, nitakutafuta usijali. Wewe ni mrembo sana, unatakiwa upate pesa, au sio? Kwa Kiswahili tunasema mbishi au mdaku, mtu mwenye pesa zake. Sasa yule dada akasema, huyu dada ana malengo gani na mimi mbona anachukua namba alafu nikiangalia ni dada mwenzangu anataka nipe mchongo gani? Unaona, wakawa wameitana na rafiki yake wakamizana, oa. Huyu dada kaja akachukua namba yangu ya simu. Bali amesema ana mchongo atatutafuta. Akasema basi sawa, kama kutakuwa kuna mchongo wa pesa itakuwa ni vyema tutashirikiana, usijali rafiki yangu. Si unajua mimi na wewe hatuachani. Unaona? Si unajua mambo ya wanawake na nini. Basi wakabaki na furaha pale. Wakajipa matumaini kwamba pesa watapata. Okay, sasa kulipopambazuka asubuhi mambo yamekaa fresh kabisa, unaona? Ilikuwa ni majira ya asubuhi. Huyu dada pamoja na mwenzio walikuwa wametoka mishemishe. Unaona? Akawa amefungua mlango taratibu, wakaingia ndani, akamwambia mwenzie, rafiki yangu, kwa kweli leo nimechoka. Yaani hakuna pesa yoyote niliyoipata zaidi ya kuambulia kusimama kwa muda mrefu, hata miguu yangu imechoka. Unaona? Imechoka sana, yani sielewi kwa kweli. Japo lile jambo linanipa matumaini kwamba yule dada akitutafuta atatupatia mchongo wa pesa. Ndo hapo napopata nguvu ya kuendelea kukaa hapa jijini. Yaani sielewi kabisa. Yaani sina pesa ya chai. Asubuhi panakucha sielewi mtaa mzima, yani nauona kama shagalabagala kwangu, mambo yanakuwa magumu. Kwa kweli mimi nashindwa kuelewa rafiki yangu. Mambo kwangu yamekuwa magumu sana. Lakini usijali, usijali. Ngoja nimpigie mimi niongee naye, tujue kama anataka kutupa mchongo gani au nijue mimi nitakutana naye wapi au tuzungumze naye vipi.
Basi sawa, fanya hivyo rafiki yangu. Unaona, akamaliza kuongea na simu akapewa location. Unaona, akasema basi sawa, mambo yamekaa fresh. Ngoja nikaona naye huyu mtu nijue ananipa dili gani, au kama ananipa dili kubwa zaidi nitakushirikisha. Akasema usijali familia yangu, ila sasa naomba uwe makini sana, unajua hapa mjini unaweza ukapewa mchongo, unaweza ukauliwa. Akasema usijali, mimi kufa kwa ajili ya njaa niko tayari. Mimi nimekuja kupambana hapa mjini, wala usijali shoga yangu, mambo yatakuwa sawa. Na pia mwanamke unatakiwa ujiamini. Jiamini kwa sababu ni hapa mjini unatakiwa ujiamini. Akasema basi sawa, mimi nimekusikiliza wewe. Unaona, tunarudi story nyingine kwa huyu jamaa hapa anaitwa Tony. Tony alikuwa anamlalamikia fundi wake, anamwambia kwa nini umechelewesha gari yangu kuitengeneza toka asubuhi? Yaani gari toka asubuhi nimekuachia, lakini hakuna chochote ulichokifanya. Alafu bado unadai pesa. Unadai pesa ya nini? Maliza kutengeneza kwanza gari, alafu kisha nitakupatia pesa. Unaona, Tony alikuwa anamlalamikia sana ufundi wake kwa sababu amefanya makusudi.
Sasa pindi wakati anamlalamikia fundi wake, ghafla kuna gari moja ikawa inakuja nyeusi, unaona, kumbe ilikuwa gari ya rafiki yake aliyekuwa anaitwa Michael. Michael akakaribia mpaka sehemu ya Tony alipo, akamuuliza Tony vipi? Akasema si ndio huyu fundi nimemwachia gari toka asubuhi, lakini hakuna alichokifanya. Yaani mimi sijaenda nyumbani kisa gari yangu. Akasema kwani anahitaji shilingi ngapi? Anasema anahitaji 200,000. Basi kama ni 200,000 basi mwache atengeneze, mimi nitalipia. Unaona? Sasa alipomaliza hapo jamaa akamwambia, unaona rafiki yangu anatoa 200,000, lakini sasa wai haraka kutengeneza gari yangu nakuja kuchukua sasa hivi. Unaona? Tony akawa ameingia kwenye gari ya Michael. Jamaa akaanza kupambana sasa harakati ya kufanya gari yake iwe nzima. Sasa Michael na Tony wakawasha gari wakaondoka, wakaiacha gari ya Tony ikiwa inatengenezwa pale, unaona, wakawasha ndinga na wakasepa. Jamaa akaanza kupambana kufanya gari iwe nzima. Okay, sasa siku inayofuata huyu mrembo alikutana na huyu boss lady, unaona, akaambiwa bana, kuna mission hapa ya kwenda India kujiuza. Je, uko tayari? Maana ni pesa mingi sana, ni kwenda tu chapchap na kurudi kama siku 2. Kuna bosi mmoja anatafuta wanawake wawili wa kwenda kufanya nao romance. Kama upo tayari basi niambie. Hapo kuna milioni 20 imewekwa kwa ajili yako. Ndio maana mimi nikawa naangalia binti mzuri mwenye muonekano, ndio maana nikakupata wewe. Unaona, haya ndio maelezo ya huyu boss lady alivyopewa na wale watu, maelekezo kwamba wanahitajika madada wawili wa kwenda India. Basi ule mkataba alianza kuusoma taratibu huku akisikitika, lakini zilikuwa ni pesa nyingi sana. Aliona tu akubali kwa sababu walikuwa na hali ngumu sana. Akasema, madam, basi sawa, mimi nimekubali. Kama ni hivi, ni pesa nalipwa hivi, kutakuwa kuna mapato mengi, basi mimi nimekubali, niko tayari, niko tayari kwenda, wala usijali. Yaani sijajua kwako una ombi gani. Akasema basi sawa, kama tumeelewana basi itakuwa vizuri. Madam, mimi niko tayari kwenda kufanya hiyo kazi, hata kwa sasa niko tayari, kwa sababu hapa hatupaelewi kabisa. Tumekaa sana kwenye barabara za hapa Sinza, lakini bado hatupaelewi kabisa, unaona. Sasa baada ya mazungumzo na huyo boss lady, akawa amerudi nyumbani kwa rafiki yake, unaona, akaanza kucheza cheza, anamwambia rafiki yangu, mbona mjini hapa tunaishi, unaona, hapa kuna bonus imetolewa, natakiwa tuende India tukafanye hizi kazi zetu za kila siku, si unajua. Kwa hiyo mimi nipo tayari kuondoka, ndio maana hizi taarifa nimekuletea. Kuna milioni 20 zimewekwa kwa ajili yetu sisi wawili, na amesema wote wawili tunafaa kwenda, au wewe ulikuwa unaonaje? Unaona, wakawa wanashauriana mle ndani, wakakubaliana, wakasema mimi niko tayari hata kwa sasa, tunasubiri nauli itumwe kisha tuondoke zetu. Hata mimi niko tayari hata sasa rafiki yangu, kwa sababu maisha yetu ni magumu sana, inatakiwa tukapambane. Basi walikubaliana siku ikifika waende India. Unaona, siku inayofuata leo Tony akwenda kazini, alikuwa anajipatia chakula cha mchana na mke wake, wanakula taratibu huku wanazungumza. Unaona, anasema baby, mimi nakupenda sana, afu isitoshe wewe unajua kupika. Akasema basi mume wangu usinisifie sana, si unajua ukinisifia sana nitapaliwa na chakula. Akasema basi sawa, lakini leo kidogo jioni nitatoka, kuna sehemu fulani nitakuwa nimeitwa, kuna kikao cha wanaume, unaona. Akasema baby, naye uishiwi safari, mimi leo nilikuwa nataka tuenjoy na wewe hapa nyumbani. Akasema usijali. Baada ya muda kidogo, kuna meseji ikaingia kwenye simu yake, unaona. Sasa Tony akachukua ile meseji na kuisoma, akasema kwa sasa nahitajika sasa kwenye hicho kikao, inatakiwa niende kwa sasa, wamenihitaji kwa sababu mimi ndio kiongozi mkuu. Akasema baby, lakini uwahi kurudi, si unajua mimi sijapumzika naye muda mrefu. Akasema usijali, ngoja niondoke chapchapu. Akawa amempiga kisi mke wake, unaona, kisha akachukua simu yake akaondoka. Akasema baby bye, unaona, akamuaga, kisha akasema jamani, mume wangu nampenda sana kwa kweli, yani nataka aje akae nyumbani nimbananishe leo, tukae wote nyumbani. Sasa pindi yuko njiani anaelekea kwenye hicho kikao, yupo ndani ya gari, mara ghafla kuna dada mmoja alikuwa haoni, unaona. Stori yetu itakuwa imeishia hapo, ngoja tuone kigongo kinachofuata itakuwaje.